Habari za asubuhi mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika uchambuzi wa magazeti. Kama ilivyo ada, katika uchambuzi tunakuwa na magazeti matatu kwa maana ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na gazeti la The Citizen. Jina langu ni Baraka Samson na leo katika uchambuzi tutakuwa na mwandishi wa habari Elizabeth Edward ambaye anakwenda kutuchambulia nini kimejiri, nini kimepewa kipaumbele katika magazeti yetu haya matatu. Karibu.
Asante. Kama ilivyoada, leo Jumapili tuna magazeti matatu kampuni yanayochapishwa na kampuni ya MCL. Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa inayohusiana na maaskofu wa KKKT waliotengwa. Tunaambiwa kwamba kuna maaskofu watatu wa kanisa la KKKT wametengwa kutokana na ile kutosoma ule waraka ambao ulitolewa kipindi cha Pasaka. Kuna ule waraka ulikuwa, kuna waraka wa maaskofu ambao ulitolewa kipindi kile. Sasa wao hawakusoma, ndio maana kanisa limeamua kuwatenga. Vile vile tunayo simulizi ya mama ambaye ametoa figo yake kuokoa maisha ya binti yake. Ni mama ambaye aliona amsaidie mtoto wa mdogo wake ambaye mama yake alishafariki, akijiona kwamba yeye ndiye mama, yeye ndio kila kitu kwa yule binti, afanye nini zaidi ya kumsaidia figo ya kuokoa maisha yake. Tumeongea naye katika Mwananchi, ameelezea ilikuwaje, nini kilimsukuma mpaka kufikia hatua hiyo. Vile vile tunaona kwamba mwandishi wa Mwananchi ambaye amepotea mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba amepotea, Azory Gwanda, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu umemuona na kumtunikia tuzo ya utetezi wa haki za binadamu kama tuzo ya heshima. Tuzo hiyo amepokea mke wake, na wengine ambao walikuwepo waliopewa tuzo hiyo ni pamoja na rais wa TLS Fatma Karume, kuna yule Abdul Nondo mwanafunzi wa chuo kikuu na Mtikila. Wote kwa pamoja wamepewa tuzo kutokana na harakati zao katika kutetea haki za binadamu. Vile vile kuna sakata la flyover ya Ubungo. Tunaona bado mambo yako moto. Tunaona kwamba ujenzi wa ile flyover umeibua mapya ambayo alikuwa kama hajazungumzwa, lakini yameibuka katika huo ujenzi wa hiyo flyover. Tukija kwenye upande wa gazeti la The Citizen, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza, hatujatofautiana sana na Mwananchi. Nao pia wana hii story kuhusiana na flyover na ambayo imeeleza kwamba serikali imekanusha huu uvumi kwamba inataka kubadilisha ramani ya pale Ubungo ambako kunajengwa interchange, kwamba sasa hivi itakuwa sio interchange tena kwa kupunguza gharama, lakini serikali imekanusha, inasema ramani iliyokuwepo pale ni ile ile ambayo ilipangwa tangia mwanzoni. Vile vile wataalamu wa afya wamezungumza baada ya Rasi Makonda kusema kwamba ana mpango wa kupitisha zoezi la kupima tezi dume kila nyumba. Wataalamu wa afya wamekosoa huo mpango. Story nyingine tunayo kuhusiana na mgogoro wa kibiashara kati ya Tanzania na Kenya. Kama umeibuka upya tena, kumbuka kuna malalamiko, mamlaka ya mapato ya Kenya inalalamikia Tanzania kwamba kuna bidhaa ambazo zinatengenezwa na sukari ya kiwandani ya Kenya hazinazuiliwa kuingia Tanzania. Lakini malalamiko yao yako vipi? Msingi wa malalamiko yao ukoje? Tunayo kwenye gazeti la The Citizen. Tukija kwenye upande wa michezo, kama mnavyofahamu leo ni mtanange. Kuna mtanange mkubwa kati ya Simba na Yanga. Kwenye Mwanaspoti tuna mambo mengi ambayo tumeyaainisha nje ya uwanja, maandalizi kuelekea katika mechi kubwa ambayo inasubiriwa na Watanzania wengi. Vile vile kuna dabi huko Uingereza, Man U inacheza na Arsenal. Wanashuka katika uwanja wa Old Trafford. Kwa mashabiki wa mpira nadhani leo itakuwa siku ya burudani zaidi, kwa sababu ukija Tanzania Simba na Yanga, kwenda kule Uingereza Man U na Arsenal. Pata gazeti lako la Mwanaspoti kwa siku ya leo.
Taarifa za michezo ndio zinatukamilishia uchambuzi wa magazeti katika siku ya leo ya tarehe 29 Jumapili ya mwaka 2018. Mtazamaji wa MCL Digital, na leo ndio siku ile ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa kwa maana ya dabi ya Kariakoo, ambapo Simba inakwenda kukutana na Yanga katika dimba la Taifa pale Temeke. Usikose kufika katika uwanja huo itakapofika majira ya saa 9, na MCL Digital itakuwa bega kwa bega na wewe katika kukuhabarisha na kukujuza kila tukio litakalokuwa likijiri kuhusiana na mechi hii. Usikose, endelea kuwa pamoja nasi.